Katika kile kilichoonekana kama njia ya kuondoa uvumi uliokuwa ukienea kuhusu mustakabali wake wa kisiasa, aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesema yuko ndani ya muungano wa Azimio na kwamba yuko tayari kuongoza awamu ya pili ya maandamano kama alivyotangaza kinara wake Raila Odinga baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano, mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambaye wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, sijui watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Na tutakutana hapa mashinani. Wanasemaga nini? Tutakanyangana hapa hapa.
Joho aliyekuwa akizungumza baada ya swala ya Eid-Ul-Fitr amesema ni sababu za kiafya ndizo zilizomwondoa kwenye macho ya umma, lakini sasa amerejea na yuko tayari kuendeleza ajenda za muungano wa Azimio kama naibu kiongozi wa chama cha ODM.
It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering.
Kwingineko huko Nyeri, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah amekariri kuwa Kenya Kwanza imejitolea kuhakikisha mazungumzo baina ya serikali na upinzani kupitia bunge yanafaulu.
We are ready. We want to listen to them. Even the servers they are asking us to open, we have asked them, bring the issue on the table. Don't shout it in rallies. Bring it on the table. We will discuss. If there is a way, we will see, because we have nothing to hide.
Hata hivyo, Ichung'wah ameendelea kulaani wazo la kurejelea maandamano, akisema linalenga kuhujumu juhudi hizo za mazungumzo.
That is why we continue to plead with them that even as we speak, even as we engage in the talks, please do so in good faith. Don't blackmail the country with violence and anarchy. Allow us to engage on the issues that are of concern to the people of Kenya.
Hayo yakijiri, viongozi wa Kiislamu huko Kericho na Mombasa wameongeza sauti yao katika wito wa kuhakikisha mazungumzo baina ya serikali na upinzani yanazaa matunda.
You cannot have both sides of the coin. You must, when you toss a coin, you must accept whether it's the head or the tail. So we ask them to abide by the bipartisan talks.
Wakizungumza baada ya swala ya Eid-Ul-Fitr, wamewataka wahusika kuhakikisha amani inadumu humu nchini hata wanapoendelea na mazungumzo hayo.
Kama nchi kuna amani, tutaendelea mbele, lakini ikiwa ni maandamano, wanasema hakuna pale tutakwenda, na hiyo gharama imezidi, si Kenya peke yake, ni dunia mzima, si Kenya. Kila pale mafuta imepanda, si Kenya peke yake. Kila pale chakula imepanda, si Kenya peke yake. Lazima sisi tukae kama kitu kimoja, tupigane na hiyo kitu tuishinde.
Hiyo jana, wawakilishi wa serikali na upinzani katika mazungumzo hayo walifanya mkao wao wa kwanza jijini Nairobi. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.